Mswahili.
Sabasaba hapa ndivyo panavyoitwa, na naenda mtaa wa Magengeni maarufu huku kwa Mzee Mpili. Hii ni barabara mwendo kasi ambayo bado haijatumika, lakini nidhamu haizingatiwi na watu wa pikipiki, kwa maana bodaboda wamekuwa wakipita kwa kasi sana. Hiki ni moja kati ya viwanda maarufu sana wanaviita KTM. Niko hapa nateremka zangu bondeni huku na huku, naenda kumuona mmoja kati ya vijana wa Kitanzania ambaye kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu kamjalia, yeye anatengeneza vioo vya taa za magari. Tumekuwa tukitupa taa zetu nyingi sana, na wakati mwingine tukizisugua kwa muda mrefu bila mafanikio na tukirudia hilo tendo. Kipaji alichomjalia Mungu na ubunifu wake, anaenda kutoa suluhisho katika hili. Anaitwa Saidi, taenda kumkuta huku. Na mimi ni nani hasa? Nisiweke heshima kwa Waswahili wenzangu. Naenda zangu mtaa Magengeni hapa Sabasaba maarufu kwa Mzee Mpili. Twenzetu, ambatana na mimi tuwe tukaona moja kati ya vijana wa Kitanzania aliyepata suluhisho la taa za magari zenye kujaa ukungu wa kuweza kubuni kutengeneza kioo kipya. Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao ala moja kai panga mbili, mimi ndio panga la huku Uswahilini, mahala ambapo kitovu changu kimezikwa. Twenzetu, twenzetu bwana, huku ndo Magengeni bwana. Huyu jamaa anaitwa Saidi, niko Mbagala Sabasaba, na yeye ni mgunduzi aliyegundua uwezo wa kutengeneza taa ya gari. Hii hapa ni taa ya Yutong. Umeona bwana, mbona hii nyumba inatoka moto?
Kuna kitu
Ah, napika sawa. Hii ni taa ya Yutong Salumu, Yutong old model. Taa hii imekufa hii, haiwezi kumulika tena, na imekuja hapa kwa mtabibu. Unifahamu bwana Salumu, eh? Unajua nani?
Saidi Musa au Saidi Juma.
Saidi, eh. Bwana Saidi. Na lile jiko pale sio kwamba anataka kuchoma mishikaki, hapana, anataka kutengeneza taa. Anaitwa Side. Side, kwanza ngoja, kilichokufa hapa ni hii, si ndio?
Ya hiyo hiyo, yeah.
Hii eh? Hii kwamba haifai tena hii.
Haifai tena hiyo.
Gari inashindwa kumulika kuona.
Na magari asilimia kubwa huwa yanakufa hii.
Gari inakufa hii.
Mara nyingi taa ni ya gari mara nyingi huwa inakufa hii.
Hilo ni bwana gani sasa hilo?
Hiki ni kioo kwa ajili ya kutengeneza glasi mbadala sasa, lenzi mbadala ambayo tunatakiwa tuivalishe hii hapo, afu hii tuitupe.
Eh. Hii tutupe. We hiyo unanunua wapi?
Hivi vinauzwa tu Kariakoo, Kariakoo, Magomeni.
Wanauza kwa ajili ya kutengenezea taa za magari ama wanauza tu kwa shughuli nyingine mbalimbali?
Hivi kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali kama mabango na vitu vingine.
Mbalimbali. Wewe uligunduaje kama hiyo inaweza kutengeneza taa?
Baada ya kugundua tu kwamba nina uwezo, baada ya kugundua pia taa nyingi zinatumia nani za plastiki, lens za plastiki. Kwa hiyo nikawaza natakiwa nipate kioo cha plastiki. Ya, ndipo nilipopata jibu hilo.
Wazo hili ulitoa wapi Saidi?
Wazo hili nililitoa baada ya kuwa nahangaika hangaika namna ya kuweza kujikwamua kwenye maisha kiuchumi.
Kiuchumi.
Sasa nikawa nafikiria gereji, kwa sababu mimi napenda sana magari kusema kweli. Nikawa nafikiria sasa kwenda kufanya kazi gereji, lakini sasa nikaona pale ni shuruba kubwa sana, mpaka uje kujua, mpaka yani uje kuingiza 100 200.
Utakuwa umeoga sana oili.
Hapo pia utabaki kuwa tu chini ya watu. Kwa hiyo nikawa nawaza sasa kitu gani, mbona pia nikawaza mbona kila kitu kinanunuliwa? Kwa sababu naona kila vinavyofungwa hapo vinatoka nje, wanafunga kama ni gia sijui inaenda kununuliwa, sisi spare gani wanaenda kununua na weka. Je, hamna kitu ambacho kinaweza kikafanyika wala kikatokea hapa hapa? Umeona? Ndio nikaanza kuitafakari taa. Kwa sababu taa nikaona mbona taa nyingi huwaga zina, yani inaharibika, inapauka tu nani ndani ndani, mbona kama inaonekana inaweza ikawa sawa tu.
Kwa hiyo ndani ndio hivi mpya, sema nje ndio kizungumkuti ndio kinakuwa hivi, na hili ndio linalokufa la nje tu,
Ndani inakuwa safi tu mpya. Nje sasa ndo ya. Sasa nikiwa na wenzangu tukaanza kuhangaika kujua tunafanyaje. Fanya majaribio mawili matatu ikakubali nani plastiki.
plastiki hili.
Yani baada ya ikiyeyushwa ukilaza hapo nikaona kama inakubali kweli kulala. Una namna ya kuishape sasa. Hii nini kikioo.
Ili ile iki kioo cha kawaida kije kuwa kama hii kwenye shape.
Hii hapa ndio ikawa mtihani umeanzia hapo.
Baada ilivyokubali nikaona kumbe inawezekana. Ya ndio ikaja mpaka hatua hii hapa.
Ah. Au wenzio wako wapi?
Kuipata hii kama ilivyo. Unajua katika kuhangaika sasa kuna mtu kila mtu kuna mmoja na kila mtu ana uvumilivu wake. Sasa mwingine akaona sasa tutapata lini, tutapata lini, kila mtu akawa na separate sasa.
Wakasepa.
Ya kila mtu tutapata lini sasa.
Kwa sababu umebakia mwenyewe.
Ya nimebaki mimi mwenyewe, kuna bwana mdogo mwingine nilimhangaikia, nilimtengeneza ila hayuko hapa, yuko Shinyanga. Ya, yuko Shinyanga.
Inakuingizia shilingi ngapi kwa taa moja kama hii?
Hata moja maximum kama hii hapa ni 100,000 wanatengeneza.
100,000. Kwa hiyo hapa tutatengeneza taa hii mpaka ikamilike, tuingize laki mimi na wewe.
Ndio.
Nitapata ganji?
Hiyo lazima ipatikane.
Ah, basi hamna noma mwanangu. Mwanangu mwenyewe Side. Side, Side mwanangu. Mtume Side mwanangu, mtume Side. Tengeneze taa mwanangu. Sasa niambie mimi kazi yangu nini ili mradi tu nisiharibu. Una familia?
Ya, na familia lakini
Una mke na watoto? Watoto wangapi? Wawili. Wanakula na kushiba kwa sababu ya taa. Ah, Side mahela.
Ndio.
Nakubali mwanangu Side.
Asante. Katibu
Nakubali mwanangu Side mwenyewe. Hivi ndio vifaa hivi.
mwaga huo. Ya, hivi ndo baadhi ya vifaa.
Hii kwa ajili ya kufitisha.
Hapa kuna visu, kuna nini kwa ajili ya kukata, kuna hii inachema gundi na kila kitu.
Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi mwanangu Side. Twende kazi mwanangu. Huyo kijana wako au? Wa kazi.
Kijana wangu, lakini pia ni mdogo wangu.
Na mdogo wako pia. Kwa hiyo sasa hivi tunaanzia wapi kutengeneza taa?
Tunaanzia kwenye kukipasha hiki, kukiyeyusha.
Kwenye moto. Twenzetu.
Kwa moto tunaumwaga chini ili tupate.
Chini tena.
Ya, unamwagwa chini umoto, kwa hiyo
Hebu mwaga. Mwaga moto baba, mwaga mwaga mwaga.
bwana mwaga.
Kwa hiyo sharti la kwanza tunamwaga moto chini. Na moto unabidi uwe wa mkaa, sio wa kuni, wangu.
Hapana, wewe mkaa.
Wa mkaa. Alafu tunafanyaje hapo?
Baada ya moto hapa tunakipasha hiki kinani kioo.
Kioo hicho ki plastiki.
Tunakiyeyusha.
Tunayeyushaje? Mimi nishikie wapi?
Utashika, labda utashika hapa.
Hivi. Nielekeze, sije nikaangusha moja kwa moja.
Tunashusha.
Bwana, mbona unaenda kwenye moto sana au mimi ndo sijui?
Hivi hivi. Peleka huko. Legeza kidogo ili avute kule, ili avute kule.
Nielekeze, sawa. Haitakiwi kugusa moto kabisa.
Hapana. Vuta.
Mimi naogopa ujue.
Inabidi ushuke kwa chini, utaweza
Mpaka unielekeze.
kwa chini kidogo.
Sije nikaribu tena zoezi lenyewe.
Tunarudisha tena huku.
Tunarudisha huko. Bwana, tunatengeneza taa ujue.
Twende tena. Twende.
Taa ya gari inatengenezwa hapa. Kwa mnagusisha sasa kwenye moto au mimi ndo sijui?
Sometimes tunakuta bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Hapa tunacheza nacho ile kisi kina kawaida kinayeyuka vibaya, unakuta kinatoa vipele, kitoa vipele sasa inakuwa ni hasara kwetu.
Bwana gusisha jamaa.
Bahati mbaya na chenyewe kishaanza kulainika.
Ndio usigusishe sasa. Hapa kwa sababu kuna jambo la hatari kidogo. Kwa hiyo mimi sijashika ujue, sijagusa kabisa. Hapa kunahitajika utaalamu zaidi. Umeona hichi kioo kilikuwa kigumu, kinatiwa kwenye moto hapa kinakuwa rojo. Umeona? Umeona shughuli? Bangenituma mimi tayari nishakiunguza. Kwa hiyo eneo hili kidogo nimewacha wataalamu. Hapo fresh.
Hapa fresh bado kidogo tu.
Bado kidogo eh? Leo tunatengeneza taa ya gari. Taa tunayotengeneza bwana ndio hii hapa. Tunataka ikamilike. Hii ndio tunataka ikamilike. Kitoke kitu kipa mang'anyu kipya kabisa. Hapa ndio tunatoa.
Shusha.
Na kilichokufa kwenye hii taa
Twende tena juu juu.
ni hichi kioo chake.
Juu juu.
Hichi ndio kimededi. Unaona eh? Sasa hii inayoyayushwa hapa kwa mujibu wa mtaalamu wangu Bwana Side, ndio tunataka tutengeneze hii sasa. Kile kioo chenyewe kabisa cha taa kile cha mbele ndio tunataka kukitengeneza. Sasa hatua ya kwanza, kipimo kimoja cha mkaa lazima kitumike kama hivi, na iyayushwe hii ndude tayari eh?
Sawa.
Unaona shughuli inakuja huko.
Achia.
Kumbe kuna swala hilo eh?
Angalia.
Imeshuka hapo? Bado. Hapo. Shuka, nenda kule. Ya, kimeingia. Ya, panda hapo.
Masuala ya kupanda pia.
Nesa nesa hapo.
Ungepindisha kidogo, vuta wa kamba hiyo.
Na hii nivute.
Hapo acha.
Hapa hapo sawa.
Wacha.
Nesa nesa.
Sasa haya maplastiki haya ambayo mnatandika hichi kioo mnayatoa wapi?
Hapa hapana noma. Issue ni kwenye matuta. Haya. Haya tunawatumia wataalamu wenzetu. Kuna watu waga wana uwezo wa kushape vitu kwa mambo tofauti tofauti. Hata ukimpelekea jagi ana shape. Kwa hiyo sasa tulichokifanya tulimpelekea kama hiyo.
Kama hii.
Kama ile pale, ile pale.
Kama ile.
Kama bana, hebu shape hiyo ya, yani tunataka itoke shape kama hiyo hapo.
Kwa hiyo ndio akatengeneza hiyo.
Ya, sasa akatengeneza kitu japokuwa yeye mwenyewe hajui na kuja anafanyia nini.
Maana ungemwambia hela ingekuwa kubwa.
Ya, japokuwa bado pia vina bei sana. Lakini kidogo ikawa ni afadhali hajui mimi naenda kutengenezea nini.
Kwa hiyo umbo kama hilo shilingi ngapi?
Ya, kama hii hapa moja si chini ya milioni 1. Yaani kushoto na kulia zinakuwa mbili.
Tengeneza shepu.
Ya, shape hizi.
Kushepu hivyo tu 500,000. Mtaji unatakiwa mwingi.
Sio 500,000, yani zote mbili si chini ya milioni 1, yani kushoto na kulia.
Sio chini ya milioni 1.
Ina maana hii moja 500,000, moja 500,000. Ina maana hii mwenyewe hata hivyo kinakuwa kigumu sana, unaweza kutumia hata miaka mitano mingapi bila kuharibika, na hamna service, hamna nini.
Hapo sawa. Kwa hiyo hapa inabidi na mimi nikanyage ni au nitavunja?
Tayari.
Tayari. Hiyo ndio kanyage kwa muda gani mpaka ipoe?
Kama dakika 5 tu. Umeona eh? Tayari. Sasa chukua moto upakia kwenye jiko ili utie na visu. Hapa kwa akishuka bwana, hapa tumefeli kidogo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunaiusha tena hapa kidogo.
Rudi kwenye moto pale. Sana kidogo.
Kidogo.
Alafu tunarudi tena baba, ongo.
Hapa hapa.
Basi.
Bado kidogo. Weka hadi nusu.
Basi.
Bado kidogo. Sana sana kuna mkia huko.
Talipata kweli umbo lenyewe hilo?
Inapatikana ile.
Turudi hapa mzigoni.
Huku pembeni imekaa.
Hapo fresh. Weka vizuri.
Hujalenga shida, hujalenga huko mwanangu.
Weka vizuri. Weka vizuri zaidi. Pembe hiyo.
Hii umesikia? Hii hapa tu, hebu hii hapa tu.
Si hapa. Ngoja bwana, si hapa shida.
Kisha hapo.
Sasa tunashusha pale tu.
Ngoja.
Nikaa vizuri.
Hapa sawa.
Shusha kule.
Huko kishashuka.
Kwa kimeshashuka Kwa hiyo tunasubiri kama dakika ngapi hivi?
Shusha eh?
Njoo uweke mguu sasa.
Wapi sasa hivi zamu yangu?
Hapa, hapa.
Zamu yako huku.
Subiri. Kuna deki hapa.
Hapa.
Nipande au?
Panda.
Bana, natengeneza taa. Leo natengeneza taa ya gari.
Hapo hapo.
Sitaki kabisa.
Hapa hapa mbele mbele.
Hapa eh?
Hapa hapo mbele kwenye ncha hapo.
Mbele kwenye ncha huko.
Kwenye ncha hapa.
Hapo hapo.
Bwana, leo natengeneza taa ya gari. Na mtatuelewa tu sisi wa Tanzania kwamba tuchukulii poa wala nini. Niambie nisimame tu nusu inchi.
Usikandamize, simama tu.
Ningekandamiza mpaka mwisho. Kuda deki. Tunatoa kitu cha taa ya gari na wanangu mpaka kuda deki.
Fresh.
Sasa huku mbona sio kusukoni kama vile umezingatia huku.
Huku fresh tayari.
Fresh ishakaa hiyo.
Hapa yenyewe tayari hapo nadhani.
Hapo nishuke.
Shuka tu.
Fresh hapo.
Hapo fresh.
Sawa.
Weka moto.
Moto. Weka moto. Nika fresh eh?
Hapa kiko fresh. Ngoja kipoe. Tukivua.
Kwa inabidi ipoe hapo.
Hapo inapoa afu tunaitoa hapo kwa ajili ya kuikata sasa.
Una miaka mingapi Side unatengeneza hizi taa?
Miaka miwili.
Miaka miwili sasa hivi.
Miaka miwili eh.
Kwa hiyo umesomea wapi? VETA ama
Hii VETA hakuna hii.
VETA mna?
Yaani utaalamu huu haupo sehemu yoyote ile. Ina maana yani mimi ina maana hapa hata kama hata nikienda kushawishi labda nipate kazi kwa baadhi ya makampuni ya magari, huwa inanichukua kidogo muda kujieleza, kwa sababu ukiwaambia mimi fundi taa, nakwambia fundi taa tunayo, unajua ni fundi umeme.
Huyu ni wewe.
Unajua ni fundi umeme wa magari. Kwa hiyo bwana mimi mpaka umuelekeze bwana mimi nafanya hivi na hivi na hivi. Hebu chukua hizi taa mbili kajaribu. Ukijaribu akiona anapenda, kwa sababu hizi taa zina bei sana.
Hizi gari kubwa hizi.
Zina hata gari ndogo. Yaani taa haijalishi gari kubwa wala gari ndogo zina bei. Hata ile gari mlokuja nayo ile taa yake ina bei sana. Yaani siku moja hata ujaribu tu kuulizia kwenye duka.
Na hichi kioo kinakufa baada ya muda gani?
Iki cha kwangu mimi akifi kabisa. Yaani akipauki labda avunje, yani agonge bahati mbaya, tunajua mambo ya ajali. Agonge kwa bahati mbaya avunje, lakini asipogonga wala haina nini, haifi. Yaani haififii, haipauki.
Kama hii.
Haiwi kama hii. Sasa sisi tunajua ni biashara. Kwa nataka mtu hata kama hujavunja uende dukani ukanunue.
Unaona?
Lakini sasa ya kwangu yani nabaki hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo hatua inayofuata ni ipi?
Baada ya hapa nitaikata hii kwa humu ilipoishia humu, kwa sababu hivi hapa havitakiwi, inabidi vitoke.
Sawa.
Hivi hapa havitakiwi, itabidi vitoke, ni shape humu palipo.
Bwana naona ina madoa madoa au hapa ndio nilipokanyaga mimi.
Sorry. Hapa ili nani kidogo ilipata moto mwingi sana. Kwa hiyo kama imetoa madoa kidogo, ni kama ajali lakini sio mbaya.
Sawa. Sasa wewe utabasafishaje au hiyo hii ni ya mfano tu?
Hii ni ya mfano hii.
Kwa hiyo hatuwezi kumpelekea mteja hii.
Tumpelekee mteja, hii ni ya mfano.
Sawa. Oyo oyo oyo. Dada indicator zinakaa kwa hapa kwa taarifa yenu. Hapa ndio zinakaa.
Shika.
Iunge hiyo vizuri kwanza. Ikae vizuri kabisa. Futa. Kwa sababu hapo tukifunika si ndio tumefunika hapo?
Yeah, kuifunika na tunafunika. Kuamua kuitoa.
Yani kusafisha lazima kitu kiwe fresh.
Yeah. Ni kweli. Sasa hapa ni mwenzake anakaa. Hivi hivi anavyokaa ndo hivi hivi, yani achomoki.
Ndio hapo hapo eh?
Yaani ukishaibana, ukishaifunga hiyo, achomoki huyo anatulia.
Sawa. Sasa bosi kinaika wapi hapo?
Bosti kitaka humu ya huku chini.
Umo eh? Sawa. Wewe test kwanza. Inakaa vizuri.
Hapa inakaa kwa sababu bosti kinakuja kufunika humu. Ya kuna kwa kama na mkanda hapa, hapa kuna nitawefunga tape hapa.
Okay.
Alafu nitapitisha bosti huku. Alafu baadaye tape ile nitaitoa itabaki kama kamkanda fulani huku chini.
Sawa. Sasa hii hapa hii.
Hapa nitaibana, nitaifunga kuna siku hivi, nitafunga.
Ngoja kwanza. Mimi nataka niliziki hapa ikae vizuri kabisa.
Ndio.
Hapa sasa ndo mwake. Unaona hapa?
Sasa hapo wewe hapo sawa.
Unaona hapo eh? Hapo ndo mwake. Oyu oyu oyu.
Hapo ndo sehemu yake sasa.
Hapo eh? Haya, funga hiyo tepu.
Kwanza nataka nifunge screw hapa.
Screw kaleti.
Hapa na hapa.
Haya yote ni maisha. Ipo siku yataisha. Jamani nahangaika. Mambo yatabadilika. Chombo ilikuwa kama hivi ujue.
Chombo ilikuwa kama hivi, giza totolo ti, yaani upande wa pili hatuonani. Chombo inarudi barabarani mpya kabisa, mpaka zinaonekana
Hizi taa mara nyingi ukiivua hiyo gamba lake, kuna taa ambazo zinakuwa na gundi hapo umo umo mbichi na kuna nyingine zinakuwa hazina gundi tena mbichi. Kwa hiyo kama haina gundi lazima utumie gundi yako mbadala. Hapa itasambazwa hii. Ya hii gundi kazi yake inashikilia nini hii glasi ili isiweze kutoka, na pia inazuia maji yasiingie.
ndani huko.
Yeah, ndani, kwa sababu hizi glasi ukishaitoa hii, kuna taa nyingine zinakuwa hazina tena ile gundi ya asili ambapo tunaweza tukarudishia glasi humo humo kupitia gundi yake. Kwa hiyo ikiwa haina gundi ya asili tunaweka hii gundi yetu ya Bostik ambayo pia hii ndio inashikilia hadi vioo vya magari.
Si ndio maana mimi nimeijua.
Kwa hiyo inakuwa nani taa inakuwa inakaa vizuri.
Mswahili.
Hichi ndio tulichokifanya hapa na mwanangu Saidi. Taa hii ilikuwa na cover hilo ambalo limeshatangulia kuzimu, na tumeifufua taa hii katika mtindo huu ambao unauona. Umeona eh? Taa imerudi mpya, indicator zinaonekana, shape yote ya indicator inaonekana, na hapa ni tayari kwenda kufungwa moja kwa moja kwenye basi Yutong old model. Hata new model tunatengeneza, tuna barua nini. Umefahamu vizuri bwana. Hii ndio taa ambayo ilitupwa na Saidi amepewa kwa ajili ya majaribio. Hii tumeitengeneza haraka haraka sana ili kuthibitisha kwamba kile anachokinena huwa kinakamilika kwa vitendo, lakini akifanya utulivu taa hii inaweza ikamchukua lisali moja na nusu mpaka mawili katika utulivu wa hali ya juu. Kihelehele changu ndio unaona haya madotidoti hapa. Hichi ni kihelehele changu. Mimi ndio nimeenda kushika, nimegusisha kwenye moto hapa. Kihelehele. Kihelehele. Lakini angefanya mwenyewe bila mimi kushikashika na kujifanya na mimi fundi, haya yasingetokea. Ni hadithi ya kipekee kabisa ya kijana wa Kitanzania anayepatikana Mbagala Sabasaba akiitwa Saidi. Yeye anaifufua taa yako ambayo wewe unataka kuitupa ama kwenda kununua mpya kwa sababu tu hichi kioo kimekufa. Na hadithi anayonipa, mikunjo ya kioo hiki anakifanya kwa moto na anazo maumbo ambayo yanafanania na taa hii ambayo yeye anajua namna pekee ya kuweza kutengeneza. Saidi, mtaji unadhani kiasi gani kama utaupata kusaidiwa aidha na serikali ama taasisi ama mikopo hii inahusiana na vijana, unaweza kwa kuanzia ni kama milioni ngapi hivi?
Kama milioni 30.
Milioni 30.
Ya, nikipata milioni 30 najua kabisa nitapata sehemu kubwa. Yaani lazima niwe na sehemu kubwa kwa sababu hapa niko nyumbani na najiamini kwa sababu ni nyumbani, siwezi kufukuzwa na mtu. Lakini unaona hapa kuna moto, kuna vitu vingi hatarishi kidogo. Kwa hiyo lazima niwe na sehemu ambayo ni kubwa, ina uwazi na pembeni kidogo ya mji, niwe na vifaa, nitoe ajira, kwa sababu tunaona kama hivi tena, maana lazima niwe na watu wawili, niwe na watu watatu kuishughulikia.
Uboreshe vifaa, utoe ajira kwa vijana wengine.
Kwa hiyo hapo kikipatikana kitu inabidi pia na wao uangalie, na maana hapo tayari inakuwa imewasaidia pia hata wale ambao wanakuwa wananisaidia. Kwa hiyo nikifanya kwa ukubwa zaidi, maana nitakuwa na vijana wengi zaidi.
Mimi naamini wazi kabisa wewe ukipewa nafasi na kupewa mtaji na makampuni mbalimbali haya, unao uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi na kutoa ajira kwa wengine. Mimi nikushukuru sana. Sasa watu wakikutafuta na kupataje? Mbagala mbali kidogo na mtu mpaka kupajua hapa ulipo wewe. Mimi nimetumia mkono wa Mungu kuvuka. Nimeenda kwanza mpaka Kipate, si Kipate, si Kipate, Kipate. Alafu nikageuka pale kwa Kipate, na narudi Dar es Salaam. Dar es Salaam si mjini. Umenifahamu? Nimefika hapa kuna kituo cha mafuta hapo, ndo ngamba kuna ingia hapo hapo kuna kona, ndo nikadumbukia humu. Watu wanakupataje kimawasiliano?
Kwa mawasiliano namba yangu ni 0714991371. 0714991371.
Bwana ni mmoja ya vijana wa Tanzania, na mimi nikiri tu kwamba nitaendelea kuwasifu, kuwapongeza na kuwasaidia vijana wa aina hii. Na hii ni taa ambayo mimi nilifika hapa ikiwa na giza, umenifahamu vizuri bwana eh? Ikiwa hivi, lakini kwa sasa hii ya kulia kwangu ndio bwana Side Mnyamwezi Saidi mwenyewe, Side Mataa ameweza kuitengeneza. Mimi ni nani nisimpongeze kijana huyu na nisiombe wadau wa aina mbalimbali wamuunge mkono? Yake majaliwa Mwenyezi Mungu, mimi niache mikononi mwake, kwa maana yeye ndio anaijua kesho yetu. Na nikiri wazi kabisa, usipojitutumua uvimbi.
Mswahili.